Bwana Yesu asifiwe sana. Zakaria sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Zakaria, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Mstari wa 3. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Na huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Mstari wa 5. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita tulizungumza sana habari ya mavazi masafi, habari ya usafi. Maana nilianza kusema ya kwamba mtu mwenye akili timamu kwa kawaida hapendi uchafu wa mwili, hapendi uchafu wa mavazi. Amen. Lakini asiyekuwa na akili timamu, usafi wa kawaida kwake pia hawezi kujali. Bwana asifiwe sana. Nikasema kadhalika mwenye ufahamu wa rohoni hapendi wokovu wake uchafuke. Mwenye ufahamu mzuri wa rohoni hapendi vazi lake la utakatifu lichafuke. Kwa atahakikisha siku zote yuko safi. Kwa hiyo nikazungumza kwamba ni vizuri kuhakikisha vazi lako la wokovu ni safi. Sasa hapa tunamuona Yoshua. Haleluya. Tena alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Haya ni maono ambayo Zekaria anaonyeshwa. Anasema akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Zekaria yuko katika roho, anaonyeshwa Yoshua. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu Yoshua, moja lilokuwa linaonekana akiwa anaona Zekaria ni kwamba amesimama mahali, lakini kulia kwake huku amesimama na shetani. Shetani hakusimama amsalimie, shetani amesimama kulia ampinge. Amesimama upande wa kulia aleta ugumu kwa Yoshua. Amesimama upande wa kulia kwa Yoshua kwa ajili ya kushindana naye. Amesimama upande wa kulia wa Yoshua kwa sababu ya kumpinga Yoshua. Ndivyo andiko linavyosema ule mstari wa 3, mstari ule wa pili anasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Shetani amesimama mkono wa nguvu, mkono wa kuume ni mkono wa nguvu, ili apate kushindana na Yoshua. Lakini tunaona sababu ni kwamba Yoshua alikuwa amevaa mavazi machafu. Amen. Mavazi machafu yakampa shetani uhalali, uhalali wa kuja mkono wa kuume, sio wa kushoto. Maana mkono wa kuume ni mkono wa utendaji. Maana mkono wa kuume ni mkono wa nguvu. Amekuja huku huku ili kushindana na Joshua. Sababu nini? Uchafu. Kugundua hili, neema ya Mungu ikawa juu yake. Anasema mvueni mavazi hayo machafu, ndio anafanya yule jamaa lije likae upande wa kulia limpinge. Yaondoeni hayo mavazi machafu, ndio anafanya mapepo yaje yampinge. Ndio tunajifunza kwamba mtumishi wa Mungu, kazi ya kuondoa mapepo katika maisha yako kwanza itakuwa rahisi kama unatunza wokovu wako. Mnaelewa ninachokisema? Kazi ya kushughulika na nguvu za giza katika maisha yako inakuwa nyepesi kama ni wewe unatunza wokovu wako. Unakuwa sio mtu wa kujichafua chafua, unakuwa sio mtu wa kuvaa mavazi machafu. Lakini kama wewe ni mtu wa kujichafua chafua, wewe ni mtu wa kutokujali unasema nini, ni mtu wa kutokujali unawaza nini, ni mtu wa kutokujali unafanya vitu gani, nakwambia hivi, kazi ya kushughulika na nguvu za giza itakuwa ngumu, na kwamba matendo yako hayo yatakuwa ni sumaku, yatakuwa ni mvuto wa kuvuta nguvu za giza zije zisimame upande wako wa kulia, wala zitasimama kushoto, zitasimama upande wapi? Wa kulia. Kwa nini? Maisha yako unapokuwa unatunza wokovu wako, kwanza ni ulinzi, ulinzi kinyume na ufuatiliwaji wa nguvu za giza. Lakini pia unapotunza wokovu wako, hata kama kulikuwa na mapepo alishaingiaga, hasa inakuwa ni rahisi kwako kuyatoa, kwa sababu ni mwenye haki mbele za Mungu. Ni Mungu anasema mvueni hayo mavazi. Bwana asifiwe sana. Kazi ya pili ya usafi, ya kwanza ilikuwa kuhakikisha kwamba unatunza vazi lako. Kazi ya pili ni wewe kuhakikisha kwamba hakuna roho chafu ndani yako. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, wewe kama hekalu la Mungu, kazi ya pili ni kuhakikisha kwamba hakuna roho wachafu Ndani yako, hakuna roho wachafu katikati ya maisha yako, hakuna roho wachafu waliokaa kulia kwako wanaokupinga, hakuna roho wachafu wanaotembea na wewe, hakuna roho wachafu walioko ndani mwako. Hii ni kazi ya pili ya kusafisha nini? Hekalu. Sasa ili kufanya kazi hiyo kwa ufanisi, jambo la kwanza la kufanya, utambue kwamba roho wachafu wanapenda sana kukaa ndani ya mtu au ndani ya watu. Kwa cha kwanza cha kutambua unapotaka kushughulika na hii kazi ya pili ya usafi ni kujua kwamba roho wachafu kwa kawaida wanapenda kukaa ndani ya mwanadamu, ndani ya mtu. Yaani wanatafuta kukaa kwenye mwili. Wakikosa mwili wa mtu, kwa kawaida wanaweza kupata hata mwili wa mdudu au mwili wa mnyama au mwili wa nani wakikosa, lakini kwanza wanataka mwili wa mtu, wakae ndani ya mtu. Kwa nini wanapenda kukaa ndani ya mtu? Kwa sababu kubwa moja, wakiwa ndani ya mtu hawa roho wachafu wanaweza kumtumia huyo mtu kirahisi zaidi, lakini pia wanaweza kuleta madhara kwa huyo mtu kirahisi zaidi wakiwa ndani yake kuliko wakiwa nje. Kwa hiyo, kwa sababu shetani kazi yake ni kuchinja, kuharibu na kuiba, kazi hiyo anaifanya kwa urahisi sana akiwa ndani ya mtu kuliko akiwa nje ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwao, ili kutekeleza ile kazi iliyoandikwa kwenye Yohana 10:10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Fursa kubwa kwao wanaipata kirahisi sana wanapokuwa ndani ya mtu kuliko wanapokuwa nje ya mtu. Tunaongea habari ya kusafisha hekalu lako ambalo ndio wewe, hekalu la Mungu ambalo ndio wewe. Hebu angalia kitabu cha Marko sura ya kwanza. Nataka nikuonyeshe kitu. Marko sura ya kwanza mstari 23, 26 na Marko sura ya 13 mstari wa 10 hadi ule wa 16. Biblia inasema hivi, mstari wa 23. Tuanzie mstari wa 21 kwa kusoma, ingawa andika 23 hadi 26, lakini kwa kusoma tuanzie 21. Wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akasema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza na kutambua unani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa chako umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Haleluya. Nataka kuangalia kitu kimoja pale. Yesu amekwenda Kapernaum na wanafunzi wake, akaingia kwenye sinagogi akaanza kufundisha. Tunapokuwa ndani ya kanisa ni kufundisha. Amen. Hatuji kufanya kitu, ni kufundisha na ni kufundishwa. Tupende mafundisho. Amen. Yesu akaingia akaanza kufundisha katika ile hekalu. Kumbe kuna mtu ana pepo mchafu. Anaposema ana pepo mchafu, manake ndani yake kuna nini? Na pepo mchafu. Lakini yupo kanisani, si ndivyo? Yuko kwenye sinagogi, yuko kwenye ibada, lakini ndani yake ana nini? Pepo mchafu. Kwa kwako kanisani ukisali, ukiabudu, haimaanishi kwamba utakuwa huna pepo mchafu. Unaweza kuwa uko kanisani lakini una pepo mchafu. Ndio maana tunajifunza kusafisha hekalu la Mungu. Amen. Huyu pepo mchafu ambaye amekaa hapo siku zote, leo anamuona Yesu, akaona kwamba nimeonekana, nimejulikana. Wewe Yesu, tuna nini na wewe? Si tunakujua. Tunakujua wewe ni mtakatifu wa Mungu. Sema shi, funga kinywa, toka. Mwachie. Akamwangusha kama kifafa, huyo kaondoka. Sawa sawa. Alikuwa na pepo mchafu lakini yuko kanisani. Alikuwa na pepo mchafu lakini yuko kwenye ibada. Alikuwa na pepo mchafu anaingia na kutoka. Tunaelewana? Na kufundisha hivi ule upate kiu na hamu, upate shauku ya kusema kwamba hivi mimi naingiaga na kutoka na pepo wachafu. Nitakufundisha utaelewa. Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 10 hadi ule wa 16. Biblia inasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Naye Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, Kila mmoja wenu, je, amfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka hii 18, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Bwana asifiwe. Nimesoma maandiko haya mawili, lile la Marko na lile la Luka, kwa sababu moja. Lile la Marko, nisikilize. Tunamwona yule mtu alikuwa na pepo mchafu, lakini hatuambii kwamba alikuwa anachechemea, hatuambii kwamba alikuwa mgongo sijui umefanyaje, hatuambii kwamba sijui mguu unamsumbuaga, hatuambii kwamba sijui tumbo limekuaje, hatuambii kwamba sijui anateseka na kichwa, hatuambii kwamba, lakini ana pepo mchafu yuko kanisani. Amen. Huyu wa Luka, huyu mama ana pepo mchafu, lakini pepo huyu amemsababishia madhara. Amen. Madhara ya kufanya apinde. Kibiongo anatembea amepinda hivi. Tafikiri mzee, lakini ni mtu tu kijana. Amempindisha uti wa mgongo. Hamjaona watu wanatembea hivi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana yangu ni hivi, unaweza ukawa na pepo wachafu ama pepo mchafu ambaye ametulia ndani yako, huoni shida yoyote, ametulia ndani yako, amerelax. Wewe unasema tu mimi sina shida, wewe unasema tu mimi niko safi, wewe unasema tu mimi sina tatizo. Hiyo ni habari ya watu wengine. Wakiitwa watu hapa wenye shida, yakifundishwa mafundisho ya kufungua watu, wewe una relax kwa sababu huoni kama una shida, huoni kama una, lakini kumbe kuna mapepo ametulia kimya kama kwa yule wa kwanza wa Marko. Sasa huu ni ufahamu ambao lazima uwe nao, ufike mahali ujiulize, hivi hali hii niliyokuwa nayo ni kweli naona amani, ni kweli mimi sina kibiongo, ni kweli mkono wangu haujapinda, ni kweli, lakini hivi kweli ndani yangu kuko salama? Wa pili yule pepo alikuwa amemletea madhara ya kumpindisha. Sasa wewe unaweza usiwe kama huyu wa pili, unaweza ukawa kama yule wa kwanza. Tunajifunza kusafisha hekalu. Haijalishi nimeanza kuona kuna madhara, haijalishi sijaona madhara, lakini tu ni kusafisha nini? Hekalu. Tamshukuru sana Mungu kama kuna mtu mmoja anaelewa. Nilikuwa nasoma kitabu cha Daniel leo asubuhi, sura ya 12, sura ile ya mwisho ya Daniel. Anasema wenye hekima ndio watakaoelewa. Na mimi naona kama wewe una hekima, Mungu akusaidie kuelewa.